Asante sana wazazi, walezi, Mungu awabariki. Mabalozi, leo ni siku yetu. Tumejifunza Methali 20 mstari wa 20, amdharauye babaye au mamaye taa yake itazimika. Kwa hiyo pale ambapo kwa namna moja katika kukua kwetu tulionekana kama tumedharau, sisi tunakuja kwenu tukisema tunawahitaji wazazi, tunamhitaji Mungu na tunahitaji tutembee kama familia moja inayokwenda mbinguni. Wazazi watatuzingira na mkutano mzima ukiwa unaomba, na Pastor Semba karibu kwa kuwakabidhi mabalozi na wazazi mikononi mwa Bwana.
Simameni tu kwanza, simameni kidogo, halafu ndipo tutaomba. Neno mabalozi ni neno la kidiplomasia katika ulimwengu huu tunaoishi. Ni neno la heshima mno pale mamlaka ya nchi inapomtambua mmojawapo wa raia kwa nafasi ya balozi. Na anabeba dhamana kubwa mno ya taifa lake, na huku anaishi taifa jingine. Ikitokea umefika hapo anapoishi ama anakofanyia kazi, inatambulika kwamba yuko nchini katika nchi ile anayowakilisha ya kwao. Na mtu yeyote anayesafiri nje ya nchi akifika pale ataona chakula cha nyumbani. Akiangalia televisheni ataona televisheni ya kwao. Ataona magazeti ya nyumbani pale. Na anakaribishwa nyumbani. Anazo siri za taifa la kwao, na yuko imara mno kuhakikisha kwamba Watanzania wote, kama ni Mtanzania anawakilisha taifa la Tanzania, anahakikisha mtu yeyote akitaka kujua wanavyofanana na hajawahi kuja Tanzania, yeye na wale wafanyakazi wa pale wanaweza kuwa ukurasa wanapoweza kusoma wakajua wanavyoishi kwa tabia zao. Kwa hiyo dhamana yao ni kubwa mno. Ni kusema hivi, ukitaka utujue sisi tulivyo, njoo ujifunze kwangu. Hivyo kidiplomasia. Jambo la pili, amebeba maarifa yote ya taifa lake analoliwakilisha. Ukitaka ujue wakoje, wanafanyaje, watapata majibu kwake. Wanajitahidi sana kufanya hivyo. Wanaitwa kwa nafasi hiyo balozi. Na anabeba nafasi hiyo, hata akifa anatambuliwa kwa nafasi hiyo. Kwa hiyo hata akiwa nchi ya mbali hawezi sahau. Biblia inawataja Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria kwa jina la mabalozi.
Na wana umri huo huo mlionao, miaka 10 na kitu. Hawa wanaitwa mabalozi. Na kinachofanya waitwe mabalozi, walichukuliwa kijeshi kwa matokeo ya dhambi za viongozi wao, wakaenda kwa mataifa ya nje. Na taifa walioenda ni la Babeli. Hii tunayosoma Babeli, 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 tunaisoma kwenye Ufunuo, Babeli, sauti za Babeli, vinanda vya Babeli, nyimbo za Babeli, sijui nini ya Babeli, Babeli utatupwa. Yaani ukisikia wanasema hivyo, wanahusisha namna hiyo, wakina Danieli waliishi pale. Lakini kwa nini hawakusujudu wakati watu wote wanasujudu kwenye uwanda wa Dura, wale vijana watatu? Kwa nini Danieli hakukubali kutomwabudu Mungu na akakubali gharama ya kutupwa kwenye simba, tundu la simba? Siri yao ilikuwa moja kubwa sana. Biblia inasema waliazimu moyoni. Wewe niwaambie kitu, hakuna kitu tofauti na hicho. Wala usije ukawaambia watu walinisingizia, walinishawishi, walinidharau, hawakunijali. Hamna kitu. Waliazimu hilo. Na waliazimu nini? Hawatakula chakula cha Babeli, hawatakunywa chakula cha Babeli. Hivi ninyi mkifanya maazimio hayo, si unarejelea kwamba Mungu ni mkuu namna hii? Nataka ujue hivi, wakati wanafanya maazimio hayo, mfalme wao ni mfungwa. Ni mfalme wa Yuda ameshikwa na mfalme wa Babeli, ni mfungwa katika taifa la Babeli, yule wanaomuita Masihi wa Bwana. Moja, mbili, vyombo vilikuwa vinatumika hekaluni vimeshikwa na wamevipeleka kwa Mungu wao Marduku. Kwa lugha nyingine, walizomewa, Mungu wenu Yehova hana nguvu kama Mungu wetu Marduku. Kwa hiyo mkijidai kusimama na ukweli, si mmeona ninyi wenyewe mtu wa mafuta mnamuita wa Bwana, tumemkamata tuko naye hapa. Vyombo mnavyofanyia ibada tumevileta viko hapa. Sasa unaleta msimamo wa wapi? Ila wao walijua hapana, Mungu aliwaruhusu kwa sababu walimwacha Mungu. Sio kwamba Yehova anaweza akashughulikiwa na sanamu. Waliazimu. Utasoma Danieli sura ya 2, Danieli sura ya 3 kwenye moto, sura ya 4 unaona kisa cha Nebukadneza, sura ya 5 unaona Mene Mene Peresi na Tekeli, sura ya 6 unaona Wamedi na Wajemi, sura ya 7 inaendelea napata njozi unaona wanyama wanne, unaendelea mpaka sura ya 12 unashangaa. Lakini siri yao ni hii, waliazimu. Na ninyi mna hiyo nguvu, the power to make decision. Yaani usije ukasema nafanyaje? The power to make decision. No one will make a decision for you. You are the one to make the choice. Yaani mbingu zitakuangalia wewe mwenyewe. Hakuna. Na ukishindwa kufanya maamuzi, usimsingizie yoyote. Oh, sikupata wa kunisaidia, sikupata wa kufanyaje. Hapana, una nguvu hiyo na Mungu ameiweka. Hata ungejiona ni wa dhambi kiasi gani, yaani ni hivi, hakuna mara popote ukiona Mungu anasema chagueni mtakayemtumikia, yaani hata mtu anayejifanya nalewa, nafanyaje, uwezo wa kuchagua hakuna, ni uongo.
Siwezi, munisaidie hivi na vile. Amepuuzia kufanya uchaguzi. Na siri yao ilikuwa ni hiyo. Walifanya uchaguzi, hawali chakula cha Babeli na hawanywi kinywaji cha Babeli. Guard your brain. What you eat and what you drink will strengthen your mind or weaken your mind. Hizi juice unazoziona zimejaa hizi za kila rangi ni rubbish to your mind. Mnisikize vizuri. Kama unahitaji kushinda, guard your mind. Ni vitamu kwenye ulimi, vinaua mno akili. Inaweza kawa wazazi wenu, walezi wenu wanakunywa. Nisikilizeni vijana, nisikilizeni. Acha kuweka takataka kwenye tumbo, hautafaulu. Hilo ndio ilikuwa mtihani wa kwanza. Huo ndio uli clean their mind. Mbili, fanya maamuzi, hautaona tamthilia. Nisikilizeni vizuri. Fanya maamuzi, no to view hivyo vitu. Nawaambia hivi, ukishaangalia kule, appetite ya neno la Bwana ina shrink. Unalala, inapoteza hamu, hutaona uzuri wa Mwokozi. Na Ibilisi amezipamba very colorful, season after season. Anakuwekea hii, anakubadilishia hii, saa moja hii, saa tatu hii, saa nne hii, mpaka unasahau kuoga. Na kama mtu akisahau kuoga atakumbuka kusoma Biblia? Saa nyingine wazazi wetu ni wahanga kwenye hicho, ni walevi kwenye hicho. Listen very careful. Make your own decision. Unaposikia watu wanaitwa na uraibu, ukisikia ushuhuda wao wana cry. Hivyo vitu vina uraibu. Usipofanya maamuzi hutaweza kurejea nyuma. Shun away those garbages. Garbages in, garbages out. Hautashinda jaribu. Unajirisha upupu ule. Hutaweza simama. Utaishia kila siku unaungama, unatubu. Ukitoka hapo season 2. Unafikiri labda kesho unaenda tena unajisalimisha, kwa Mungu nisamee. Baadaye wanasema wameweka. Season 3. Kwa hiyo utakuwa unazunguka tu kama mlango kwenye bawaba. Mwisho unasema hii kitu haiwezekani. Alafu unaisha kusema Bwana ni rehema zako tu sasa. Rehema zipi? Ni vita, vijana sikilizeni, ni vita kabisa. Kushinda hayo mazoea ni vita kabisa. Kama ilikuwa ni swala la muziki wa Bongo Flava nini, hivyo vitu ni natural to our flesh, vinaingia kwa rohoni, wala uhitaji zoezi la kwaya. Nyimbo zinaingia kiurahisi. Na mimi sikuwa na advantage yenu hiyo. Na mimi nimecheza muziki mno. Nawasha taa, mjomba nafikiri niko ndani ninajisomea, kumbe mimi niko nacheza muziki. Nimetupitia dirishani. Sikupata opportunity ya kukua na wazazi wanaomcha Mungu. Lakini walikuwa nakazana nikasome. Mimi sijui hata kusoma ni nini. Na niko primary. A very good disco dancer. Primary. Ilinigharimu hizo nyimbo kufutika nilipompokea Kristo. It was a battle. Kwa ukizungumzia habari za Bob Marley, zungumzia habari za Lucky Dube, ni vita halisi. Usiseme nitawezaje. Kuna neema ya Mungu itufundishayo kukataa ubaya.
Siku moja naona risasi zinapita, tunakimbia usiku almost usiku saa 8. Wanafikiri ni watu wa hivi, unaziona usiku kwenye giza zinapita zinawaka. Mpaka nasema Mungu asingeingilia kati, mimi ningelikuwa wapi? Kwa hiyo hivi hivyo nikakutana na kijana mmoja ananiambia, iji ya barozi, pastor, mimi siwezi kuacha ngono. Nikamwambia unafanya ngono mara ngapi kwa juma? Akanisimulia. Ngoja niwaambie kabisa. Na hii kisa siwezi kusahau kabisa. Nikamwambia, hauwezi kuacha? Akasema mimi nashindwa kabisa. Nikamuuliza kwenu mko wangapi? Aliniambia nina kaka yangu na dada zangu watatu. Nikamwambia umewahi kumtongoza dada hata mmoja wapo? Akasema mchungaji. Nikamwambia kwa nini huyo utongozi? Na ni dada? Akasema huyo si ni dada. Nikamwambia si mwanamke huyo? Akasema ni dada. Nikasema wewe mjinga kumbe. Kumbe unaweza kujizuia na unajidanganya uwezi. Sikilizeni mabalozi, mtu asikudanganye uwezi kushinda ngono.
Amen.
Amekudanganya. Mimi ukiniambia siwezi kubagua shangazi, mjomba, kaka na dada, ndio unasema huyu ni wa kwenda hospitali ya Mirembe. Lakini unamruka dada hapa, unampiga kazi, unatoa kwa mwingine, alafu unajidanganya siwezi kujizuia. Don't fool yourself. Kama unaweza kusema huyo ni dada, maana yake ziko timamu kabisa, umeamua kuziweka kwa Mungu Dagon. Make your own decision.
Amen.
Muko kwenye umri ambao umri unaumuka. Na umuki kwa bahati mbaya, unakuprepare kwa majukumu. Baada ya majukumu hayo utashirinki. Hawa wazazi nao walikuwaga kama ninyi. Walikuwaga na mashavu yanaterereka kama vitumbua. Unafikiri walikuwaga hivi wakati wakiwa kama ninyi? Ha! Wanaoga, wanatoka bafuni, hawahitaji taulo. Maji yanakauka yenyewe. But days are numbered. Sasa hii hata mpe taulo ya kwanza, mpe na ya pili, maji yamegoma kufutika. Nao walikuwa na meno. Walikuwa hizo nguvu za mwili Mungu ndiye ameziweka, sio Ibilisi. Ibilisi hajawahi kukumba. Mungu ndiye ameweka hizo nguvu. Na ameziweka hizo nguvu ashuhudie ulimwengu bado ana uwezo wa kuumba. Usifikiri wewe ndio una nguvu tu hizo. Hata vijana wengine waaminifu wanazo nguvu hizo. Usiseme za kwangu zimekuwa nyingi. Zimekuwa nyingi, unazo ngapi? Una matiti mawili, wenzako nao wanayo mawili. Nisikilizeni vizuri vijana. Sikupata nafasi ya kuja kule. Wakati na mimi huwa naambia mke wangu, mimi mke wangu alikuwa mwaminifu. But I was not. I was not. Nilipompokea Kristo, Ibilisi alivyomjinga, sasa ndio wanakuja bila mimi kuwafanyia kazi. Niliposema no, wananiambia piga humu, kama sitakupata, hatuwezi kumaliza sasa, sijakupata. Ya eti msichana niambia piga humu, atahakikisha ananipata. Nikamwambia angelijua huku nilikuwa gizani huyu. Sikupiga, nikamwambia wewe hangaika, utakaponipata utasema. Na niliacha. Baada ya kuja huyu na huyu, kulikuwa na wasichana watano wanaitwa the G5, the Great Five Ladies. Walikuwa na IQ nzuri darasani, tulikuwa wote mkondo wa sayansi, very beautiful, lakini wenye IQ. Halafu Ibilisi anawapeleka, wanafanya hivi kwangu mimi. Walimu wanawashawishi, wanawakataa, lakini Ibilisi anawaelekeza kwangu.
Keep on praying. Walipoona nimegoma wakaanza kuvumisha mimi siko mzima kibiolojia. Nasema nyie nyinyi msubiri, kwa kuwa Yesu ameniweka madhabahuni na mshukuru yeye. Lakini Ibilisi anafanya hivyo eti ili sasa ni prove kwamba niko mzima. Kumbe anakupeleka kwenye zinaa. Ukikataa anakuambia wewe hata nikipewa bure sichukui. Ili akushushe tu uone kumbe mimi hata bure sichukuliwi. Nani alikwambia wewe hauna thamani? Nani alikwambia? Na mmoja wapo wale G5 nimeitwa nikiwa ni mchungaji mtaa wangu wa kwanza, nakuta ni mke wa mzee wa kanisa. Imagine ni mchungaji Semba anahubiri, lakini huyo mke anajua kuanzia kidevu mpaka. What a shame. Kwa hiyo nilimshukuru Mungu aliyonishindia kwenye ile pambano. Hakuna aliyekumbusha mwingine ni mke wa mzee wa kanisa na mimi ni mchungaji. Kwa hivyo hizo nguvu ni muda wake, zinakuprepare kwa majukumu matakatifu. Hazikwambii tawanya. Hamna. Maana yake wewe ni mzima. Kama unapata hisia kukutana na mwanamke, maana yake wewe ni mzima. Hauhitaji kufanya ushahidi. Make your own decision. Huo ni ushahidi kwamba Mungu amekuumba uko vizuri. Na ukifaulu hapo, umefaulu kuitunza ndoa yako inayokuja. Nisikilize vizuri. Ukifaulu kujitunza ukiwa kijana, Mungu atakusaidia kutunza ndoa yako. Ukifeli saa hii, sikiliza, unapoona watu wazima wana struggle, walishindwa kuwa vijana wasafi. Kwa sababu saa hii ndipo unaweka msingi wa tabia. Ukicheza na muda huu, na kuambia utalia machozi ukiwa kwenye ndoa. Dhambi haishindwi kwa umri. So make your own decision. Una ushahidi wa kina Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria, mabalozi wenzetu. Oh, mimi nawatakia mwe mabalozi wazuri wa ufalme wa mbinguni. Akili yako isimamie biolojia. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Ni pambano, lakini haupambani peke yako. Yesu anapambana na wewe. Na kuna vijana wenzako ambao Yesu amewapatia ushindi. Pata nguvu kutoka kwao. Lakini usijishushe, baki imara, na Bwana atanyosha mapito yenu. Tupige magoti tuweze kuomba. Jioni hii ya leo, Mungu wetu, umekuwa na vijana wako hawa siku hizi zote za makambi, kitumia walimu uliowaita utumie vinywa vyao ili kurejesha akili yako ndani yao, waone fahari ya kuwa mabalozi ambao sasa unaendelea kukuza kila kiungo ndani yao. Unawang'arisha ngozi zao, wanang'aa, si kwa sababu ya mafuta wanayopaka, lakini ni mafuta yaliyo ndani ya miili yao. Wakikosa, kama wewe usi unayefanya hivyo, hata wangejipaka samuli watakuwa kama kwato. Ndiye wewe unayepamba nywele, unapamba mashavu yao, unapamba macho yao yanakuwa mangavu. Unaandaa maisha yao kwa majukumu nyeti, mazito, matakatifu. Ndio maana umewapa ndevu wajifunze kuna majukumu mbele. Umewapa maziwa wajue ni kazi ya kule mtoto atakayekuja.
Umewapatia maungo na viuno vilivyotanuka kwa sababu watapitisha watoto. Mungu wetu wa mbinguni, si wangeona fahari kuwa hivi, wangejivunia. Fahari ya vijana ni nguvu zao. Wangeona fahari katika wewe na kuliko chochote. Wanapambana namna ya kudhibiti mwili huu wakati biolojia inapokazana kuandaa. Wapatie akili yao yenye nguvu angavu inayoweza kuambia biolojia tulia mpaka muda wake. Wajalie Mungu wetu, kama kuna eneo wanahitaji kukulilia mno, wasaidie. Sana sana wakushukuru, wameumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha na nafsi yao yajuliwa sana. Hawawezi kusahisha yaliyopita, hawawezi, lakini wanaweza kuanza na wewe. Wanaweza kuanza na wewe. Kama kuna mahali wanahitaji kuungama na kutubu, wapatie ujasiri, wakafanya hivyo kwa wazazi wao, wakafanya hivyo kwa walezi wao. Hawatakuwa peke yao, utakuwa umewatangulia mbele. Wanaweza wasiaminiwe, wakaona ni wale wale ambao wanajidai kutubu, lakini wanafanya yale yale. Wasaidie wasilazimishe, ila maisha yao yatawalazimisha kujua, kwa kuwa hawatakuwa kama walivyokuwa zamani. Mungu wetu, waokoe na madanganyifu ya maisha. Wajalie kukushikilia wewe, na kukushikilia wewe ni kujifunza neno lako. Hakuna msaada kwingine isipokuwa neno. Huenda kwa sasa halina hamu kabisa kwenye akili zao, hata wakishika tu kidogo wanasinzia. Ni kweli, maana hawajazoea. Lakini hata wakianza dakika 5, utakoleza zitakuwa 10, utazitanua zitaenda nusu saa. Walikuwa hawawezi kuelezea rafiki zao juu ya Yesu Kristo, wakianzia tu hata kamoja, watashangaa yatakuwa ndio mazungumzo yao. Huenda hata wale wanaowaona ambao waliwahi kufanya nao maisha mabaya wakawadharau, unajifanyaje msafi na tunajuana hivi? Mungu wetu wasaidie kujua wao ni kiumbe kipya, ya kale yamepita. Hawawezi kuathiriwa na historia chafu iliyopita, maana wao hawaishi katika historia iliyopita, wanaishi na Yesu yule yule ambaye wamemuita wakaitikiwa. Wabariki wazazi na walezi wa vijana hawa, watakapobarikiwa kuwa na vijana tofauti kabisa. Walikuwa hawawezi kulala wakilia kwa ajili yao, sasa watafarijiwa, sasa watacheka katika familia zao. Hata wanaposafiri na kuacha nyumbani, wanajua wako salama. Mungu wetu, wabariki wazazi wao vile. Mungu wetu, libariki kanisa la Magomeni. Kuishi kwao ndani ya kanisa hili iwe ni ushahidi wa neema yako inayookoa. Asante kwa mikutano hii. Wajalie mahitaji yao kila mmoja wetu, unapowaganga majeraha na makovu ya maisha yao, wasije wakajitegemea wakapata kiburi kwamba wanaweza peke yao, lakini wasaidie kushikamana na wewe, maana peke yetu hatuwezi. Yakisalia mengine, Baba, watendee kadri litwapo leo, sasa na hata milele, ili siku mbingu zitakapokunjwa kama ukurasa, hawa nao wasikie lugha yako vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, ingia katika furaha ya Bwana wako. Hivi ndivyo tunavyotazamia, na asante kutuandaa kwa ajili ya hilo, sisi na wazazi wetu, walezi wetu na viongozi wetu wa kanisa na waumini wenzetu, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Barikiwa sana Pastor. Asante. Asante sana Pastor. Barikiwe sana. Asante kwa huduma hii. Asante. Yeah. Asanteni wazazi, asanteni sana mabalozi. Mungu awabariki sana.